Ama kwa hakika ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Hii imejidhihirisha kwa pacha watatu warembo nchini Kenya baada ya kujikuta wakichumbiwa na mwanaume mmoja. Wakizungumza katika mahojiano na mtandao mmoja nchini humo, pacha hao ambao ni Cate, Eve na Mary walisema wote walijikuta wakiangukia kwenye penzi la kijana huyo kwa nyakati tofauti. Walipoulizwa ni namna gani wanahisi kuwa katika uhusiano na mwanaume mmoja, walisema wanajisikia vizuri. Inaelezwa kuwa Cate ndiye alikuwa wa kwanza kukutana na mwanaume huyo na kuwafahamisha wenzake ambao pia walimpenda. Nikinukuu kile alichokisema Cate ni kuwa nilimuona na kumwambia Mary juu yake kabla ya Eve pia kujua na kumpenda. Tunapanga kuoana naye na yuko tayari kwa hilo. Kwa mujibu wa kina dada hao ni kwamba wamepangiana zamu za kuwa na mwanaume huyo, ambapo ni siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano, na siku ya Ijumaa pekee hutoka kwa ajili ya kupata chakula cha pamoja. Tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.